Namshukuru Mungu kwa kukamilisha haya mashindano yetu ya Zanzibar Investors Cup 2021 2022 katika hali ya usalama na amani. Kiukweli haikuwa ni kitu rahisi sana kuandaa na kuratibu na kuendesha mpaka kufikisha hitimisho, kwa sababu tumepata changamoto nyingi, lakini tunashukuru hatimaye tumekamilisha. Mashindano yanayofuata tunaahidi yatakuwa ni mashindano bora zaidi kuliko yale ambayo mliwahi kuyaona hapa Zanzibar. Kiukweli tunataka tuende Pemba, tunataka tuende Dar es Salaam, tuna mipango na mikakati mingi sana. Nikiwa kama mwenyekiti na kuahidini kwa mwakani mlichokiona leo kinaweza kikawa kama ni theluthi ambacho kile tunachoenda kukifanya.
Ilikuwa ni yenye furaha, yenye hamasa, yenye ushindani mkubwa. Tunashukuru Mungu tumefika mpaka fainali. Tumekuja kushindwa mechi ya fainali leo na wenzetu walijipanga vizuri. Tumekuja kushindana. Mpira una matokeo matatu: kuna kufungwa, kushinda na draw. Wenzetu wamepata nafasi, wamezitumia. Sisi tumepata nafasi, hatukuzitumia.
Kwa jina naitwa Steven Peter, mimi ndo team captain wa Blue Bay Hotel. Mashindano yalikuwa ni mazuri, sema yalikuja katika kipindi kifupi, maanake kipindi ambacho kilichokuja tuko busy na wageni na huku natakiwa lazima tucheze ligi. Ila mashindano ni mazuri, kama yataboreshwa zaidi kwa mfumo kama wa ligi hizi kubwa, basi yatakuwa ni mazuri sana.
Upande wangu mimi shangwe. Shangwe ilikuwa ni kitu kimoja kubwa sana. Kila mtu anafurahi, anataka timu yake ishinde. Kwa hiyo shangwe ilikuwa kubwa sana, ushindani ulikuwa ni mkubwa sana. Kidogo tulikuwa tuna wasiwasi, tunasema mahotelia miaka mingi hawajacheza, tulikuwa tuna wasiwasi labda hamna kitu kinaweza kufanyika. Lakini bwana sasa wamejipanga, wana shangwe kubwa na wanajua kucheza. Yaani sasa hivi tunaenda kushindana mpaka na ligi ya kwanza na nani wote tutashindana. Wako sawa sasa hivi, wamejipanga.
Mashindano yalichukua nafasi kwa kiasi kubwa na tumeweza kufanikiwa na tulichokitaka kwa asilimia kubwa tumekipata. Tumeona vipaji, tumeona mashindano yamehamasika, tumepata watu wengi. Kwa nadhani ni mwanzo. Kwa nadhani matumaini yetu kwamba msimu ujao tutajipanga zaidi, kila kwenye hitilafu tuweke sawa na pale pazuri tuzidi kupaongeza. Sasa tunawafahamisha hata serikali wajue kwamba mashindano hili, hata viwanja hivi kwa vile ni mashindano ya utalii, basi viwanja hivi navyo tuweze kuvipata tu kwa sababu viwanja vya serikali. Lakini sasa hivi tumekuwa changamoto zetu, tunalipa kila sehemu na hatuna mfadhili, hatuna mdhamini, kwa hiyo utatukuta kwamba sasa hali imekuwa ngumu.
Mwakani tunatarajia ushindani mkubwa sana, kwa sababu mwaka huu kulikuwa na timu hoteli kidogo ambazo zilishiriki, lakini mwakani natarajia kutakuwa na ushindani mkubwa sana, kwa sababu vile imeleta chachu kidogo ya mashindano. Kwa hivyo naona sasa mwakani tutajipanga zaidi.